Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amedai kwamba anaumwa kweli kweli, anajisikia vibaya, na mara ya kwanza aliweza kudai kwamba mtoto wake bwana alikuwa ametoka na ugonjwa kama mafua mafua hivi shuleni, na alipofika pale nyumbani akawa amemwambukiza Mange Kimambi, akawa amemwambukiza mama yake. Lakini Mange Kimambi bwana akadai kwamba anaendelea fresh, anaendelea kuwa sawa na nini na vitu kama hivyo. Lakini kumbe bwana alikuwa bado hajapona vizuri, kwa hiyo amerudia tena kuanza kuumwa kwa mara nyingine tena, ambako Mange Kimambi amekuja hapa na kuandika kwamba jamani, bado naumwa sana, bado naumwa, nilikuwa najiforce tu kuwa okay, lakini bado naumwa. Jamani, wamenipiga zongo. Anasema kwamba hiyo Idi ifike tu jamani, hata nisipofika Idi kuna mtu nishampa ataposti hizo connection. Yaani ni hivi, afe kifa, afe kipa afe beki, Idi lazima moto wake. Anasema kwamba nilivyo mbishi kwenda hospitali sasa, na huku nina insurance nzuri tu, ila nimejiambia kesho nikiamka hivi au zaidi naenda emergency room. Tatizo sijui hata naumwa nini cha maana, niko hovyo tu. I guess I need to go get tests done. Anasema thank you dada yake kwa ushauri wanile nini ninywe nini au linisaidia kwa kweli, nesi wangu Iron Lady. Friends and family, naomba msiwe na wasiwasi, nitakuwa poa tu. Siko serious sana kihivo, naweka tangazo only kwa sababu sitaki wasomaji wangu wa app na followers wangu wa Insta waanze kuuliza niko wapi au tayari wameshaniteka. So baada ya kuwa amesema hivyo, akaja akasema kwamba itakuwa labda ni zile COVID vaccine ulizochomwa. Akaja akasema pia kwamba hivi kweli kipapai kinaweza kutoka Bongo hadi Marekani. Akaja akasema pia kwamba waganga waliochafua hali za hewa sasa hivi wapo vizuri. Akaja akasema Mange Kimambi, wewe utakuwa ni mjamzito wewe, kwa sababu kwamba itakuwa labda ni zile COVID, okay. Kwa sababu kwamba get better soon sister. Yakaja akasema kwamba ufe tu bora watu wapumzike. Kwa sababu kwamba kwa nini unamwambia dada wa taifa hivyo, nimelia mpaka kwikwi. Kwa sababu kwamba itakuwa ni mimba, maana ushafunga period, kwamba kwani ushafunga period au bado? Yakaja akasema pia kwamba Lemutuzi alianza hivi hivi. Kwa sababu kwamba pole sana, kuna mtu mzito sana kwamba kuna mtu mzito sana ulimgusa, sasa lazima upambane kisawasawa. Kwa sababu kwamba dada wa taifa itakuwa una mimba dadangu, hakuna wa kukupiga juju wewe, amini hivyo. Kwa sababu kwamba kuna bag inasambaa. Anasema kwamba wengi wanaumwa na kuifanyia mzaa, kwamba itakupiga chini kweli, nenda hospitalini au nenda kwa dokta wako, maana ER watakuweka hivi na kwamba na kucheck what's going on. Hasa pia kwamba we praying for you dada mwenye taifa lake. Kwa sababu kwamba Mungu mwingi wa rehema, afadhali augue huyu miezi kadhaa ili tupumzike, anatutesa sana waja wako. Nifa Aslay. Mpaka viongozi wa serikalini walimsikia, walisikika wakiomba Mungu mbele ya madhabahu pale Tanganyika Packers. Akaja akasema kwamba tafuta dawa zile za fever za Kijapani, ukinywa mara mbili tu uko poa. Mimi huwa najiwahi nikiona nimechoka na kunywa. Pole bingwa. Anasema kwamba ukiona mpaka bingwa kaumwa ujue pagumu. Na kingine watu ambao hawaumwi sio poa kabisa. Zaidi we believing in prayers, ikiwezekana mweke Mwamposa au any strong pastor uweze kwamba huko YouTube at least, lakini jitahidi uende pia na hospitalini. Yakaja akasema pia kwamba kufa tu, yani sasa hivi hauna faida yoyote tena, maana ulikuwa ni zamani. Sasa hivi unaforce watu wajamiane ili upate video. Mange Kimambi wa zamani alikuwa anasema ukweli, anakosoa ukweli, lakini sasa hivi anabakia umbea tu. Anasema pia kwamba huna faida yoyote wewe, sema kwamba kufa tu.
Yakaja akasema utakuwa na mimba. Utakuwa na mimba Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba pole sana baby, kula vizuri, kunywa maji mengi na ulale masaa ya kutosha 8 mpaka 7. Kwamba 7 mpaka 8. Yakaja akasema kwamba Insta bila Mange ni kama kisoswadu. Yakaja akasema mgonjwa sasa mdomo moto kweli kweli. Kwa sababu kwamba ndio apate nafasi ya kumuuguza. Mbona mshahara atusamee sija maana gani? Kwa sababu kwamba no, anasema this too shall pass, dada wa taifa, wishing you a speedy recovery in Allah name. Anasema kwamba so I pray amen. Yakaja akasema pia kwamba ushatumiwa jini mahaba kwa kuanika privacy za watu. Ai, anza kuomba msamaha mapema. Yakaja akasema pia kwamba kapime mimba, acha kutusumbua hapa. Kwa sababu kwamba dada, huo ukorofi na vita unavyopigana inakuwaje huna kinga nzito jamani? Please usife sasa hivi. Anasema kwamba macho yetu bado anakuhitaji sana. Yakaja akasema kwanza kabisa namshukuru. Yakaja akasema wewe kuva tu, ila connection zetu tunaomba tuzipate. Kwa sababu kwamba hata wewe suni au utachafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba na zamani au anasema utasikia baba wa mtoto wa zamani tumepata sio maana gani. Kwa sababu kwamba utakuwa na mimba changa dada wa taifa, anasema kwamba maana ndo inakupelekesha. Kwa sababu kwamba hata umwi mwaya ndoa imejibu. Yakaja akasema kwamba jizazi du. Yakaja akasema au mimba, kwa sababu kwamba wewe kufa tu watu wapumzike. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kufa tu watu hakuna anayekupenda. Kwa sababu kwamba pole dada Mange, pona haraka umbea, kwamba kuna umbea nitakupa. Yakaja akasema kwamba pole ya nini mnafiki mkubwa wewe, kutwa kudhalilisha wenzako. Yakaja akasema kwamba pole sana dada yangu mpendwa, utapona na hilo zongo tutazikemea kwa jina la Mungu, na mgonjwa una mdomo sana tatizo.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.